Unaelewa haja yako ya choo, unaenda unaichukua vizuri, alafu unaanza kupaka kwa Mungu. Unajua nyinyi mnafikiria hivi vitu ni rahisi. Unajua ukifika mahali useme kwamba Mungu ameonelea heri huyu mama survive asaye watoto, lakini mtoto afe. Ujue unakuanga, yani unakuwa umempaka Mungu matope kabisa, namna kwamba mtu yeyote akimuona anahitaji kutimua mbio. Unajua watu hawajui, fundisho potofu ni sumu kubwa sana kwa wanadamu. Unakuwa umepotosha injili kabisa. Maana injili maandiko yanasema wema wake ulipofunuliwa, upendo wake na wema wake ulipofunuliwa, alifanyaje? Alituokoa. So watu wanafaa waone Mungu wa hasira ama waone Mungu ambaye amejaa upendo. Sasa wakati unasema Mungu kaona kwamba aponye mama na mtoto afe, wewe unakuwa unamfanyaje wewe? Mungu ni Mungu, hiyo ni sifa kwa Mungu. Ha? Ha?
Nilisikia mwingine alikuwa anaambia watu wakati unamtaja Mungu kama mwanakondoo,
Eh. Eh.
usisahau kumtaja kama simba pia.
Unapomtaja Mungu kama mwana kondoo si?
Usisahau kumtaja kama simba.
Yeah.
Yaani Yesu ni mwanakondoo, alafu pia ni simba wa Yuda.
Eh. Nafikiri haya mambo tumekuwa tukijifundisha hapa. Wakati unaomba wacha kusema Yesu simba wa Yuda sijui nini. Hakuna mahali maandiko yanasema Yesu ni simba wa Yuda. Unajua kuna lugha zingine zimetumika kama vifuli kuelezea kitu halisi. Sisi watu wamekwama tuko kifuli. Kifuli. Jehova. Jehova. Tumesema unapoomba unaomba nani? Baba. Sema Baba. Well, unajua, anyway, kumtaja Yesu majina nyingi haimaanishi sasa ndio unamjua. Ati Jehova Nisi, Jehova Shama, El Shaddai. Haya yote ukiyataja na una ufahamu wa kina juu ya Yesu Kristo ni kazi bure. Wakati una ufahamu kumhusu Kristo, utajikuta unataja Baba Yesu Kristo, Baba Mungu Yesu Kristo. Ndio sababu Paulo anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu.
Yaani imagine mitume hawajawahi taja mitume wameshaitaja Jehova, sijui Jehova Nisi kwa maombi yao.
I think sijui, lakini kwa nini hilo jina ni la Kiebrania huko, kwa jina tu Mungu.
Eh? Yeah. Ni jina Mungu.
Sasa unajua venye watu wakiona hivyo wanaona kama ni sifa.
Ni sifa. Yaani mtu akitaja Jehova anaona ana ni sifa ya ajabu sana.
Nisome hapo kitu.
Ehe.
Nisome hapo kwa Ufunuo Yohana 5:5.
Eh.
Anasema, na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila wa Yuda,
Simba aliye wa kabila Ehe.
wa Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu.
Yeah.
Kwa hiyo ni Yohana anaandika, kwa hiyo anasema mmoja wa wale wazee ndo akamwambia, tazama simba wa kabila,
Yeah. Eh. Eh. So si Mungu aliyesema, ni mmoja wa wale wazee.
si Mungu alisema. Alafu anaendelea anasema, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake, muhuri zake saba.
Yeah. Eh.
Alafu sikia kenye anasema yeye akaona.
Ehe.
So yeye alimwambia kenye alimwambia simba wa Yuda, alimwambia simba wa Yuda.
Huyo Musa alimwambia kile Simba wa Yuda katika ufahamu wake.
Lakini mstari wa 6 anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo yeye aliona mwana-kondoo, alafu
Yeye aliona mwana kondoo. Na yule Musa alimwambia
alimwambia simba wa Yuda.
Simba wa kabila.
Alafu hilo jina kuna sheria ya kutafsiri Biblia.
Eh. Yeah.
Je, tunaweza qualify kitu kama limeshuhudiwa na mashahidi wawili kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapata liko na ushahidi mmoja, lina ushahidi mwingine.
Halina ushahidi mwingine. Yaani hakuna mahali pengine limetajwa na alitaja simba wa kabila ya Yuda.
Simba wa Yuda la Yuda.
Hakuna mahali pengine imetajwa kitu kama hicho. Na aliyetoa statement pia alikuwa mmoja wa wale wazee.
Wazee.
Sio yeye aliona mwana kondoo, lakini mmoja wa wale wazee alimwambiaje?
Simba wa kabila la Yuda.
Simba wa kabila.
La Yuda.
Watu wakafupisha wakasemaje? Simba.
Wa Yuda.
Ndio kuna wimbo Simba wa Yuda, nani kama wewe? Na Yesu akiwa simba maana anafanyaje? Akiwa simba anafanyaje? Si mnisaidie.
Ananguruma.
Akinguruma? So huwa anangurumaje? Si mnisaidie ndio wachawi waokoke. Mutaenda jehanamu. Nimesema. Hivyo. Hapo anatetemeka. Sijui. Eh? So jaribu ama changamoto ni sehemu ya mwanadamu. Haleluya. Jaribu ama changamoto ni kawaida ya kila mtu hapa duniani. Nimesema jaribu na nini? Na changamoto. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, jaribu na changamoto ni sehemu ya kila mtu. Haleluya. Si swala la kusema Mungu ametoa. Elewa hiyo ni sehemu ya kila mtu. So ukiona mwana wa Mungu anapitia changamoto fulani, waja kuanza kusema hata wale wa Mungu nao wanapitianga haya. Haya ni mambo ya hapa duniani bwana. Haleluya.
Amen.
So ni sehemu ya kila mtu. Maana yake ni kawaida ya kila, yani ni kitu cha kawaida, ni kitu tu cha kawaida. Majaribu na changamoto ni mambo ya kawaida tu. Haleluya. Na havitokani na Mungu. So ukishaanza kufikiri yanatokana kwa Mungu ama yanatoka kwa Baba, inaanza kuadhiri kuomba kwako. Wakati changamoto na majaribu zinapoanza kuonekana kwa maisha yako, alafu uanze kusema vimetoka kwa baba yako, vitaanza kuadhiri kuomba kwako. So kuomba kwako utakapoomba utakuwa una sita sita, utakuwa na nia mbili. Haleluya! Maana utakuwa ukienda kwake hautakuwa na uhakika kama utapokea. Utakuwa unaona vipi nimeenda kuomba wakati jaribu alichafikia hitimisho lake. Sasa unamalizia na kusema mapenzi yako yatimie. Sasa utakuwa ukiomba alafu unamalizia na kusema kwa mapenzi yako. So kama unamalizia kwa maombi kama ni mapenzi yako, ina maana hauna uhakika kama umeomba kwa Baba. Haleluya! Hauna uhakika kama uliomba kwa Baba, na hiyo tayari utakuwa una nia mbili kuhusu Baba, kwamba kuna uwezekano leo anapenda na kesho hapendi. Kuna wakati anataka na kuna wakati hataki. So utakuwa ukiwa na nia mbili, utakuwa unamuona Baba mara mbili. Leo anataka, leo kesho hataki. Leo anapenda, kesho hapendi. Mwendee Mungu wakati anapenda, ambayo si sawa hiyo kabisa kwa wana wa Mungu. Kuwa na nia mbili maanake ni kusitasita. Yaani kuwa na nia mbili maanake ndio kusitasita, na huko ndio kunafanya mtu asipokee. Kuwa na nia mbili au kusitasita ndio kunamfanya mtu asipokee kwa Mungu ama kwa maombi. Unapoenda kwa maombi na una nia mbili ama una sita sita, kutakusababisha usipokee katika maombi. Mungu hana kifuli cha kupatilika patilika na hana kikeukeu kwake yeye. Waliokuwa wakiteswa ama yani waliokuwa wanawatesa waamini, sio kwamba Mungu alikusudia, bali kutesa huko kulitokana na tisaya za watu. Nimesema kwamba walipokuwa wanateswa, sio kwamba Mungu ndiye alikusudia wateswe katika hili kanisa ambalo Yakobo anawaandikia barua. Kutesa huko kulitokana na tisaya. Maandiko yamesema hizi tamaa ni sawa, yaani hiyo tisaya ilitoka ndani ya watu. Watu waliokuwa na, yani walikuwa wamechamka, wanapika watu wa Mungu, wanapika Injili ili Injili isihubiriwe watu wasiokoke. Walikuwa wanapinga kabisa habari njema. So hiyo tisaya ilitoka tu ndani yao. So usiseme kwamba Mungu ndiye alikusudia wateswe kwa ajili ya Injili, hapana. Ni kama Yesu alipokuwa anateswa akitungwa misumari na nini, useme Mungu ndiye alitaka ikuwe hivi. Hapana. Wanadamu waliamua kutoka ndani yao wenyewe Kumsulubisha yeye. Yakobo 1:16 inasema hivi. Yakobo 1:16, ndugu zangu wapenzi, msitanganyike. Haleluya. Anasema msifanye nini? Msitanganyike. Maanake nini? Ni wakati mtu anatembea tofauti. Hilo neno, hebu sikia vile anasema, ndugu zangu wapenzi, msitanganyike. Maanake natoa tafsiri, alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba mtu, yaani ni wakati mtu anatembea tofauti na asili yake. Yaani unapotembea na tofauti na asili ulio nayo ndani yako, unapotembea tofauti na asili yako ambaye ndiyo asili ya baba yako, na wakati unatembea nje ya asili yako, huwa tunaita ni kuigiza. Haleluya! Unafanya maigizo. Nataka unielewe dada, unapotembea nje ya asili yako unafanya nini? Saa hii wewe ukianza kutembea huko kwa njia ukifanya kama umbwa wuu wuu wuu, watu watakwambiaje? Wewe si nini? Umbwa. Tembea kama nani? Mtu. So watakwambia unachofanya ni nini? Maigizo. So ukiona mwana wa Mungu anatembea nje na asili yake, anaenda jehanamu. Ana asili ya nani? Aambiwe nini?
Asili yake.
Afundishwe nini jameni? Asili yake. Si kumwambia bwana, sasa kwa sababu umefanya hivi utaenda jehanamu. Wewe mwambie kwamba tembea katika asili yako. So kutembea katika asili yake, mfundisha aelewe asili yake. So tembea real you, tembea wewe kutoka ndani. Yaani huwezi ukaanza kujifanya ng'ombe hali wewe si nini?
Ng'ombe.
Ng'ombe. So anasema wapenzi, msitanganyike. Msitanganyike. Tukikuona tutasema wacha kufanya nini? Maigizo. Wewe si ng'ombe, huna mkia, hata huna pembe. So wacha kufanya mambo ya ng'ombe. Haleluya. So ni mtu anayetembea katika mwili na huku amesaliwa upya. So mtu ambaye anatembea nje ya asili yake anakuwa anafanya nini? Anajitanganya. Si kama tunaelewana jamii? Mtu ambaye anatembea nje ya asili yake anafanya nini?
Anajidanganya mwenyewe.
Anajitanganya mwenyewe. Yaani kama kuambia mtu, yani ni kama kuambia mtu kwamba bwana, mimi ni msherati. Lakini tukikuangalia tunaona una asili ya baba ambayo ni ya kiumbe kipya, maana yake wewe si nani? Si msherati. So utakuwa unajitanganya mwenyewe. Utakuwa unajitanganya mwenyewe kabisa. So unakuwa unajitanganya. Unajitanganya. Unajaribu kujionyesha. Ama mtu anajaribu kujionyesha yeye yuko hivyo na sio. Unajionyesha kwamba uko hivyo lakini sivyo kabisa. So maanake afanye nini? Aache kufanya vitu ambavyo sio asili yake. Aanze kutembea katika kweli za neno la Mungu, ama atembea katika kweli za kiumbe kipya. Na hiyo inakuja katika mtu akitumu katika neno la Mungu. Hiyo asili itakuja tu utakapotumu katika neno la Mungu. Ndio nikasema kwamba ni vizuri ukifuatilia neno la Mungu, ukifuatilia neno la Mungu, kuna mambo utafika mahali utajua kwamba hii ni ya kumwomba Mungu na hii si ya kumwomba Mungu. Kuna mambo tu yangu ya kawaida naweza nikafanya na akili yangu hii niliyo nayo. So neno la Mungu ndio uhalisia wa mwamini yeyote. Neno la Mungu ndio uhalisia. Neno la Mungu ndio uhalisia wa mwamini yeyote. Neno la Mungu ndio uhalisia wa mwamini yeyote. Maana Mungu ametusaa katika neno lake. Mungu ametusaa katika neno lake. Mungu ametusaa katika neno lake.
Uhalisia?
Neno la Mungu ndio uhalisia Ndio uhalisia wa muamini yeyote, maana Mungu ametusaa katika neno lake. Neno la Mungu ndio uhalisia. So maana yake wewe kioo chako ni nini? Ni neno la Mungu. Ukitaka kujitazama, jitazame katika neno la Mungu. So Yakobo alikuwa anajaribu kusema mwamini asijaribu kuact nje ya nature yake. Haleluya.
Amina.
Atembee katika nature yake. Hatutaendelea kupita pale, tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea pia wakati mwingine na part 4. So Yakobo alikuwa anasaidia kanisa. Mtu anapojaribiwa alafu unafanya vitu vya ajabu ajabu, unamtukana Mungu ukisema kwamba umeokoka, alikuwa anasema unakuwa unafanya maigizo ya ajabu sana. Mtu usitembee nje ya asili yako, tembea katika asili yako, asili ya kiumbe kipya. Tembea katika kweli za kiumbe kipya. Haleluya.
Amen.
Tembea katika kweli za kiumbe kipya. Tumepata kwamba Mungu atafuti nini? Makosa. Katikati ya wiki tumejifunza kwamba Saburi Daudi anasema kwamba kama Mungu angekuwa anahesabu maovu, ni nani angefanya nini? Angesimama. Maanake Yakobo alitambua kwamba Mungu ahesabu nini? Maovu. Ndio tukajifunza hapa Thursday kwamba Daudi ameshinda leo mpaka viumbe vipya leo. Daudi aliona kwamba Mungu ahesabu maovu ndani ya watu, anasamee watu, ni mwingi wa ukombozi, yaani ana ukombozi mwingi, ana masamaha, yaani kitita chote cha kutoa msamaha. Lakini leo wana wa Mungu kila siku Jumapili wanalia kila siku, Mungu tusamee, tumekosea. Mungu tusamee, wiki mzima tumewasa dhambi za kuwasa, za kusikia. Inakuanga dhambi za
Ona,
kuona, kusikia, kunusa,
kusikia, kunusa, kuhisi,
Sasa hiyo ndio hatari kabisa. Yaani dhambi ya kutojua. Yaani mpaka hujui umetenda dhambi lakini unatubu.
hata ile ya kusahau.
Unajua ni kwa nini uliambiwa? Si kuna pasta mwingine alikuwa anatuambia hata ukitembea polepole, hiyo muda inafaa utubu, sababu unachukua muda mwingi kutembea. Sasa mimi bana making sure nikitumwa niende haraka haraka, sababu ile kitu ilikuwa kwa akili.
Tulifundishwa tofauti. Yaani
Alafu unakanyaga, kuna wadudu unakanyaga, ukikanyaga viumbe vya
viumbe vya Mungu vimekukosea nini?
Umeviua, yani vimekufa kama umekanyanga.
Sasa inabidi ujumulishe hiyo wadudu wenye ulikanyaga uwajui. Sasa inabidi useme ile yenye sijajua na kutojua.
Yaani hebu nikuulize, mchungaji amekuja amesimama ameanza, hakuna aliye mtakatifu duniani. Hata mimi mnaponiona hivi, mimi si mwenye haki, mimi si mtakatifu. Sasa unataka kuhubiria kina nani? Sasa nikichukua Biblia nikaondoka, shida iko wapi? Kwa sababu kama wewe si mtakatifu, si mwenye haki, maanake wewe pia uko wapi? Mateka. Sasa utafungua kina nani? Unataka kutuelezea Mungu mwenye umujui ili upake Mungu matope na sisi tukusaidie kumpaka matope.
Na zaidi ya yote utaita watu kuwakomboa
Hebu alafu anza kwa sasa unawakomboa na wewe mwenyewe hivyo.
Umeweka matope.
Daudi anasema watakatifu walioko wapi?
duniani.
Ukisoma nyaraka sema cha watakatifu tu. Yaani nyaraka, barua za mitume waliandikia nani? Watakatifu. Mwana wa Mungu. Paulo anasema kanisa la Mungu lililoko wapi? Korintho.
Korintho.
Lililotakaswa. Haleluya. So ukisikia tu mtu ameshasimama anasema Bwana, hata mimi mkiniona hivi, mimi si mwenye haki. Number one. Hakuna mwenye haki duniani. Okay. Sisi wote ni wenye dhambi. Wewe jitoe kwanza, wewe si mwenye dhambi. Kama unamwamini Kristo, tazameni mwana kondoo aichukuae dhambi, na wote wamwaminio watapata ondoleo.
Ya ulimwengu la dhambi.
Hebu niulize swali. Mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, na wote waaminio watapata ondoleo la nini?
La dhambi.
Hii ndio dhambi. Hii kitu tukiondoa tupeleke pande hii, bado kiko hapa.
Hapana.
So unakitoa wapi? Wakati alisema Mwana kondoo amechukua, ameondoa. Alisema kuna wakati atarudisha pale. So wakati wewe unaanza kusema wewe ni mwenye dhambi, ukarudisha saa ngapi? Na ukaitoa wapi?
Nasema ukibackslide.
Nilikuwa naongea na mtu kuhusu kuhesabiwa haki. So alikuwa ananiambia Bible inasema kwa kuwa wote tumetenda dhambi. Akamwambia before hata hatujaingia kwa Bible, explanation yako kuhusu haki ni nini? Kaanza kuniambia matendo mazuri. Sasa nikamwambia hapo sasa ndo makosa yote itaingia. Kama utapima haki kwa matendo, utaiona mtu yote akiwa mwenye haki. So ikabidi nimpeleke kwa Bible, nimuonyeshe haki si matendo. Haki ni state yenye mtu akishaamini anaingizwa kwa hiyo state. Yeye wetu kwa muonyesha akaona mpaka akakuja akaingia kwa line.
Utakatifu wako haujatafuta. Wewe umesaliwa kiumbe kipya ukiwa Umesaliwa katika haki yenyewe.
mtakatifu.
So si kitu ambacho unaweza kipoteza. Ni kama tu wewe huwezi poteza asili yako ya baba, DNA ya baba yako, huwezi poteza kwa namna yoyote. So wewe umesaliwa tu katika wapi? Ulipoamini umesaliwa ukiwa kiumbe. Yesu anamwambia acha Nikodemo, mtu asiposaliwa mara ya pili, maana yake umesaliwa mara ya pili katika Roho Mtakatifu. So uliposaliwa katika Roho, umesaliwa ukiwa kiumbe kipya, ukiwa tayari una asili ya nini? Ya haki. So hii inaweza ondolewa na nani hiyo haki yenyewe? Matendo. Si leo watu wanakosea, si wanaua, si ni wesi. Huwa inapatilisha DNA, inapatilisha asili yake, si anabaki kuwa ni yule yule. Kwani wewe wakati so, wacha niseme, ukianza kuua watu utabadilika kuwa umbwa? Si utakuwa tu ni mtu. Mwana wa Mungu ni hivyo. Tupime, anza kujipima hivyo, utaona tu ushindi kila siku. Haleluya. Utajiona, yani utajiona wewe ni mtu bora zaidi. Utajiona kuwa mtu wa maana sana. Unakitaka kujipima, unajipima wapi? Katika neno. Haleluya. So usiangalie watu wanasemaje kukuhusu, angalia neno linasemaje kukuhusu wewe. Haleluya. Kama neno linasema mimi sina hatia mbele zake, nikija kwako ukaniona na hatia, lakini mbele za Baba amesema mimi sina nini? Sina hatia. So utafuata cha nani? Fuata cha Mungu. Cha kimbishana na wanadamu. Hao watakupaka matope, watakupa picha zote, lakini ukienda kwa wewe jua na Baba anasema mimi ni mtakatifu. Aliyenitangaza kuwa mtakatifu si mwanadamu, ni Baba. Baba yangu ametangaza mimi kuwa nani? Mtakatifu.
Tena si mbele zako.
Na tena si mbele zako wewe mwanadamu, ni mbele za Baba yangu. Maana wakati mwingine tunaposema sisi watakatifu wenye haki, mtu anasema mnajipa nini? Kujipa haki ni wakati ambapo unatafuta kuhesabiwa haki kwa matendo yako mazuri, matendo yako mema, unataka uhesabiwe haki. Lakini mimi si kwa hata wacha nikosee, nifanye nini, yani nikitembea vizuri si ndio nitasema mimi ni mwenye haki. Hata nikitembea vibaya bado nitasema nini? Mimi ni mwenye haki. Kukudhihirishia kwamba kutembea kwangu vibaya si huko ndio kunafanya nisiwe mwenye haki. Hata nikitembea vibaya, haki niliyo nayo nimesaliwa ndani yake, so iwezi ikaondoka kwa kitendo chochote. Haleluya. So unapomwendea baba yako unamwendea ukijua wewe ni mwenye haki mbele zake. Na hata kama utakuwa leo, yani umeharibikiwa leo kabisa, unasema leo bwana, jamaa amenitukana leo yani nimejikuta kwa si ya mambo tunajikuta ndani, si ni kweli? Unafanya kitu mpaka unasema ai, leo nimejikuta pabaya sana. Wakati yani hiyo isikusuilie kuomba. Maana wakati wengine mtu ukikosea kosea unaanza kujukumu, unasema ai, hata Mungu atanisikia kweli? Mungu haangalii makosa ndani yako. Anajua, yani si alijua tu utakosea. Kwani unataka waje tuseme tu tuulizane maswali. Mungu alipotoa msamaha hakujua kuna siku ingine, yani wakati waje tuseme wakati uliokoka, hakujua kuna wakati tena utakosea? Si alijua?
Sasa alijua tu vizuri kwamba huku mbele unaenda tu bado utaharibu tu. Sasa alifanyaje? Alitoa msamaha wa uhakika kwamba yani yeye si mtu wakati unakosea ndio unaenda kuomba. Anakusamea unarudi. Ukikosea yeye afanye vitu vya kitoto. Alitoa msamaha once na forever. So wewe unafanyaje ukiharibu?
Amini.
Unaamini katika kazi ambayo Kristo ameifanya, kazi gani? Ya kunikomboa, ya kunisafisha, ya kuniosha. Maanake amefanya nini? Kunikalia ndani yangu, mimi ni msafi. Haleluya. So nitajiangalia kwa kioo. Nikijiangalia kwa kioo cha wanadamu, naona leo nimeharibu sana. Nikirudi kwa kioo cha Mungu, naona leo mimi ni mtakatifu bado. Mtakatifu huondoki. So hapo ninapata nini? Nguvu. So nitapata nguvu ya kushinda kila kinanisumbua. Lakini ukiangalia kila kinakusumbua, unataka kukiondoa kwa juhudi zako, hautamaliza, hautaweza. Utakuwa unajaribu leo, kesho unaenda unaharibu. Unajaribu leo sitarudia, unaenda unafanya tena. Lakini wakati unaangalia wewe ni nani, unajikuta mpaka utajikuta umesahau kile ambacho ulikuwa unafanya kinakuletea shida. Unasahau kukifanya sasa. Unakuwa umesimama katika asili yako. Jikumbushe asili yako.
Mtu mmoja alisema ikiwa utakosea alafu ukuwe na ujasiri wa kusema wewe ni mwenye haki after umeshakosea, ujue umemature.
Umemature. Umesikia? Eh? Yaani kama umekosea kabisa, unajua umeharibu kweli. Alafu unasimama unasema mimi ni mwenye haki. Kristo anakaa ndani yangu. Umekuwa ndio ukuaji. Haleluya. Yaani hata ukiharibu hufai kusimama na kutangaza kwamba mimi ni mwenye dhambi. Utakuwa unafanya nini? Unajitanganya mwenyewe. Kwa sababu namba 1, wewe si mwenye dhambi. Malisa, malisa, malisa pale. Malisa pale. Tutaendelea next na volume 4.